Kwa kuwa sasa hivi Masihi Dajjal ndiye mastermind wa maisha au mfumo wa maisha wote ambao saizi sisi binadamu tunauishi, ameshafanikiwa kubadilisha mfumo wa dunia. Hapo zamani nyuma kidogo, kwa ndugu zetu ambao wametangulia, ilikuwa mtu anatafuta chakula ili aweze kuendesha maisha yake, ili aweze kuishi. Watu walikuwa wanalima ili mtu apate chakula, kwa sababu anajua akishakuwa na chakula basi ndo hatakuwa, yani atakuwa tayari kasharidhika, katulia, utulivu unapatikana, na hakuna atakayeweza kumteteresha kwamba sisi tutakuonea, tutakufanyia hivi, hakuna. Lakini kwa sasa Masihi Dajjal kabadilisha ule mfumo, kaleta mfumo wa mtu ili aweze kuishi lazima awe na pesa, na hiyo hiyo pesa ambayo anayo huyo mtu ameichakachua thamani yake, hajaipa, haina thamani ya asili. Badala yake yani tunasema ni fedha ambayo ipo katika mfumo wa riba, haina thamani. Sasa kaeka mfumo wa mtu kutafuta pesa ili aweze kula. Yani leo mtu anatafuta pesa ili apate chakula, anatafuta pesa ili apate mahitaji mengine na kadhalika. Ajabu sasa, kutokana na kuwa hizi fedha zipo katika mfumo wa riba, hazina thamani bali ni makaratasi, basi mtu anakuwa kila uchao anakuwa anawaza kutafuta pesa, kwa sababu hata kama akawa na 100,000 ndani haina maana, haina thamani, itaisha tu muda wowote ule, takatika. Ajabu tena ni kwamba ukiwa na 100,000 mwaka huu 2023 ukawa unaambiwa kuna gunia la mahindi linauzwa 100,000, ikifika mwaka 2025 hiyo 100,000 haiwezi tena kununua gunia la mahindi, gunia litakuwa lishapanda bei. Fedha haina thamani. Hata kupitia huu mtego Dajjal kateka watu wengi sana, na sasa hivi yupo katika final. Sasa hivi anataka abadilishe mfumo kabisa wa pesa, usiwe tena huu wa karatasi. Sasa hivi anataka iingize dunia katika mfumo wa pesa za cashless, pesa ambazo zitakuwa hazishikiki, na kupitia huko atateka watu wengi sana, kwa sababu watakuwa wanazicontrol. Kama ilivyo leo, mtu una pesa kwenye bank au Tigo Pesa, unahitaji kwenda kutoa, lakini unaambiwa pesa haiwezi kutoka, mtandao unasumbua. Huko tunakuita New World Order, ndiko ambako Dajjal anakwenda kuingiza dunia huko sasa hivi. Maandalizi machache tu yanaendelea sasa hivi ili kuingia katika mfumo mpya wa Dajjal, kuingia katika ule wakati wa siku moja kama wiki wa Dajjal, ambapo sasa hivi patapiganwa vita vya tatu vya dunia. Baada ya kupigana vita vya tatu vya dunia, ndipo sasa Dajjal atakapoweza kuja kuionyesha Israel mwishoni kabisa, baada ya mataifa kuwa washapigana, washachoka. Israel itaingia vitani mwishoni kabisa ikiwa na silaha za kisasa, ambako Dajjal ndiye atakuwa amejitokeza pale ambako Mtume alisema atatoka baina ya Syria na Iraq. Atajitokeza pale, kisha ataenda kuwaunga mkono Israel, atawapigania Israel na Israel itashinda vita, na Israel wale Mayahudi watamwamini kwamba kweli wewe ndiwe Masihi tuliyekuwa tukikusubiri, kwa sababu tayari umetufanikishia mpango wetu wa kwanza. Watapigana vita, watashinda, wataenda katika Palestina, Palestine ambayo leo tunaita, tumepewa jina hilo. Wataenda pale, Dajjal atakuwa ashakamilisha misheni yake ya kubomoa ule msikiti na hekalu limejengwa, hapatakuwa pana mwenye kuongea kauli. Kwa hivyo Mayahudi watakuwa wameridhika kwamba huyu ndiye Masihi tuliyekuwa tukimsubiri. Kwa ndugu zangu, kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.